Hata Chani wenyewe kumuita kuja kuperform walikuwa wanajua kabisa huyu mtu ana deserve. Kwa hiyo kama kulikuwa na makubaliano ya pesa, Chani walipaswa walipe pesa. Isionekane kwamba tunakupa mini platform.
Platform.
Na kama ni platform ilipaswa iwe yawe mazungumzo ya awali.
Before. Tusiweke makubaliano katikati ya makubaliano.
Exactly. Anachozungumza Savara sijui anamaanisha nini. Yeye makubaliano yake pia na Chani ilikuwaje? Inawezekana yeye aliomba kwenda kuonesha sasa hiyo platform ndo akapewa, lakini Zuchu ni biashara ile. Kenya wanamkubali, Uganda wanamkubali, msanii ambaye amedominate East Africa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ana demand kwenye soko. Kilichokosewa kwa Zuchu, kitu kimoja ambacho natamani wasanii wengine wajifunze, ni kutokea mbele yeye as a brand,
Na sio management.
sio management, kulalamikia malipo ya Chan. That's very wrong, Noe. Haiwezekani wewe msanii una management yako tena zaidi ya moja, una record label as a WCB, una mameneja wako ambao wanafanya kazi na wewe, una gang yako Good People Gang ambayo pia ina uongozi wake. Unatoka Zuchu unaenda kutoa malalamiko kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii ile.
Maybe alichukua kwamba unajua sometimes kuna vitu wakizungumza management watu wanaweza wasichukulie kwa uzito zaidi. Kwa hiyo ikiwemo mashabiki kwamba
Watu wakina nani? Kwa sababu sasa wewe mashabiki watakusaidia nini kwenye kudai pesa yako ya Chani? While ulipaswa ili iweje?
siwajue.
Watakusaidia nini? Kwa mimi nadhani Zuchu alipaswa kudili kisheria swala la malipo yake na sio kupiga kelele kwenye mitandao.
Yani alichokuwa na